Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii inawahusu sana wale wana sport, yani watu wa michezo, ambapo ni ya kusikitisha kidogo ni kwamba mchezaji mmoja kati ya wachezaji kutoka huko nchini Gabon amepoteza maisha uwanjani. Kilichotokea ni kwamba mchezaji huyo anakwenda kwa jina la Herman Singa amefariki dunia muda mfupi baada ya kugongana kichwa akiwa anawahi mpira na mwenzake. Sasa huyo Singa ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa Akanda Football Club inayoshiriki ligi kuu Gabon, ambapo alipatwa na mkasa huo baada ya kudondoka katikati ya uwanja. Gari la wagonjwa liliwahi kwa ajili ya kuingia uwanjani na kumsaidia kumpa huduma ya kwanza kabla ya kumchukua katika machela. Lakini pamoja na jitihada hizo na juhudi zote hizo za madaktari hao kumkimbiza hospitali Owendo, baadaye ilitangazwa kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 amefariki. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea katika dakika ya 23 ya mchezo kati ya Akanda Football Club dhidi ya Misile Football Club. So haiko wazi ni muda gani hasa Singa, huyo mchezaji anayekwenda kwa jina la Singa alifariki, lakini Africa News wameripoti kuwa alipewa matibabu ya kutosha na pia vile vile alipewa matibabu ya kushtua moyo katika hospitali ya jeshi. So hicho ndio kilichotokea, ni kwamba mchezaji huko Gabon ni kitu ambacho kimegusa sana hisia za wanamichezo wengi duniani, hususan nazungumzia upande wa Afrika kuhusiana na kifo cha huyo mchezaji akiwa uwanjani. Kama vile unakumbuka kulikuwa kuna mchezaji alishawahi kufariki Cameroon, alikuwa ni Mcameroon, alishawahi kufariki dunia akiwa uwanjani, na ile ilitokea baada tu ya kufunga goli, na wakati anashangilia aliishiwa pumzi akafariki. So dondosha maoni yako kuhusiana na hili, dondosha condolences katika comment section kama imekugusa, na pia vile vile basi kuwa karibu nasi ili usipitwe na update yoyote ile tunayoposti, na kwa ushauri basi unaweza ukatufuata katika ukurasa wangu wa Instagram ambao unakwenda kwa jina la d_Pablo, na pia vile vile basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.